Mtazamaji wa Mnyasa Media, neno hatuchezi linaendelea kushika kasi sana, zikiwa zimesalia siku chache sana kufikia siku ya kilele cha dabi kati ya Simba dhidi ya Yanga ama Yanga dhidi ya Simba, mchezo ambao uliahirishwa awali kwa maana ya Machi 8, kwa maana ya mwezi wa 3 tarehe 8, mchezo ulibidi upigwe kati ya Simba dhidi ya Yanga, lakini mchezo huo uliahirishwa kutokana na sintofahamu iliyojitokeza tarehe 7 majira ya saa 1 jioni, Simba wakiwa wanafika Benjamin Mkapa kufanya mazoezi ya kujiandaa na mchezo huo ambao ulitakiwa upigwe tarehe 8. Baada ya hapo mechi iliahirishwa, lakini bodi ya ligi ilitolea ufafanuzi kutangaza tarehe nyingine, na tarehe ambayo ilitolewa ufafanuzi ilitangazwa tarehe 15 mwezi wa 6, kwa maana ya mwezi huu mechi ipigwe ili kelele ziishe. Lakini Young Africans wanashikilia msimamo kusema kwamba hawachezi kutokana na sababu mbalimbali ambazo wao wameziona na kuzitolea ufafanuzi. Eh bwana Kefa Chengura, hamchezi ama mnacheza?
Ya. Slogani yetu ni ile ile. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Kama mwanachama ni lazima nisimamie kile ninachokiamini au nisimamie kile kitu ambacho uongozi wa klabu unakipigania. Mwanzoni mimi nilikuwa naelea tu, nilikuwa kama ni mtumbwi huko majini, nilikuwa naelea. Lakini kwa hapa tulipofikia ni lazima niungane na uongozi wangu kwamba hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Bwana Mnyasa, hapa tulipofikia ni lazima ifike hatua hapa tulipofikia kwa yale maneno aliyozungumza Ally Kamwe, kama ni kweli basi Yanga wapo sahihi 100% kuto kupeleka timu uwanjani tarehe 15 mwezi wa 6. Na vile vile nipende kuwapongeza uongozi wa klabu ya Simba. Na wapongeza uongozi wa klabu ya Simba kwa kuandika ile taarifa kwa umma ambayo imeandikwa na klabu ya Simba. Kwa nini? Kuna ule mstari mmoja umeandikwa, na niwaambie hakuna kitu kibaya duniani kama usaliti au kama unafiki. Usaliti ni kitu kibaya sana. Nasema hivyo kwenye engo ya klabu ya Simba. Klabu ya Simba, ule ubeti ambao mmeuandika pale mwisho kwamba tunaomba mchakato au ile taarifa au ule uchunguzi nini kilichotokea tarehe 8 mwezi wa 3 utolewe mapema. Mimi nafikiri klabu ya Simba hapa mlipofikia ilitakiwa mshut up, mshut your mouth, mkae kimya, kaa kimya, kwa sababu ilitakiwa wakae kimya, kwa sababu hapa mlipofikia wanufaika wa hili jambo, maana yake mnawasaliti bodi ya ligi.
Ilibidi wakae kimya
Umenielewa bwana Mnyasa? Simba wanawasaliti direct bodi ya ligi. Ilitakiwa Simba wawe kitu kimoja na nani? Na bodi ya ligi. Lakini hapa mlipofikia Simba,
Maanake Simba wametaka msimamo kwamba watu, sababu zielezwe.
ya sababu zielezwe, na sababu zikielezwa maana yake sababu zikielezwa kwa yale maneno ambayo amezungumza Ally Kamwe ya kusema kuna kiongozi mmoja kutoka serikalini ndio alisema ile dabi ya lishe, maana yake ile ripoti imekaa kule ndani. Maana yake bodi ya ligi inaogopa kutoa ile ripoti.
Lakini
Umeelewa? Sasa Simba anashinikiza bodi ya ligi atoe nini? Atoe ile ripoti. Maana yake ripoti hiyo ikitolewa na Simba akishinikiza ripoti itolewe, Yanga akishinikiza ripoti itolewe, maana yake bodi ya ligi yupo mtukati. Kama yake bodi ya ligi kama yuko mtukati,
Manake unamaanisha kunakoelekea Simba na Yanga wanaweza kaungana.
ya inapoonekana ni kwamba Simba na Yanga, unajua Simba anazungumza lakini hajui anachokizungumza. Umenielewa? Simba itakiwa yani, unajua muda mwingine unaweza kuwa unampiga chura teke, kumbe unamuongezea nini? Safari. Unaweza kuwa unampiga kinyonga teke, kumbe unamuongezea safari. Simba yeye akili yake alikuwa ni kwamba anampiga Yanga teke, kumbe anamuongezea spidi ya Yanga. Itakuwa Simba akae kimya. Unapozidi kushinikiza bodi ya ligi atoe hiyo ripoti, wakati huo huo hiyo ripoti ina madudu, na hayo madudu bodi ya ligi imekaa nayo. Tafsiri yake ni kwamba Simba wewe ni msaliti, unamsaliti bodi ya ligi. Umenielewa? Wewe Simba ilitakiwa ukae kimya, manake wewe kwenye lile sakata ndo mnufaika namba moja. Maana yake hii slogan yetu ya hatuchezi tumeinukuu au tumeitoa kwa Simba. Umenielewa? Maana yake sisi tuliposema hatuchezi, Simba akageuka akasema tunacheza. Kwa nini Simba unasema tunacheza?
Maana yake Simba ameangalia kwenye engo A, kwenye engo B, amechakata, ameona yeye ndo mnufaika namba moja wa hii mitafaruku, na ndio maana ameenda kuunga mkono kwa nani? Ameenda kuunga mkono kwa bodi ya ligi. Kwa hiyo hapa tulipofikia, bodi ya ligi yuko mtukati. Mimi nachoomba bodi ya ligi ijitathmini, ichukue hatua, kama ikiwezekana itekeleze matakwa ya Yanga. Mimi mwanzoni nilikuwa na mashaka, lakini kwa hii tunakoelekea, Yanga ana uhalali wa 100%. Mimi mwenyewe nilikuwa na mashaka mashaka, lakini kwa namna alivyoelezea msemaji wa klabu ya Yanga, na mimi ninachosema bwana Mnyasa, kama ni hivyo yale maneno aliyozungumza msemaji wa klabu ya Yanga kuhusu masuala ya fedha, mbona bodi ya ligi imetoka front, TFF imetoka front imelielezea? Mbona la kuhusu hili swala la Yanga, kuhusu Yanga, huyu msemaji wa klabu ya Yanga ametoa shutuma kwamba kuna bodi Almas Kasongo amesema kwenye kikao kwamba kuna kiongozi alipiga simu kwamba geti lifungwe.
Maana kwa mujibu wa Ally Kamwe.
Kwa mujibu wa Ally Kamwe, kwa nini Almas Kasongo au kwa nini TFF haijatoka front kuexplain nini alichozungumza Ally Kamwe? Unanielewa bwana Mnyasa? Ilitakiwa TFF itoke front au bodi ya ligi itoke front iseme hivi, aliyoyazungumza Ally Kamwe, kama kuna kiongozi alipiga simu, sisi kama nini? Sisi kama uongozi wa bodi ya ligi au kama uongozi wa TFF tunakanusha ni uongo. Mbona la fedha wametoa ufafanuzi? Kwa nini ile Ally Kamwe aliposema kuna kiongozi hawajatoa ufafanuzi? Maana yake ni ukweli usio na nini? Usio na kificho, kwamba bodi ya ligi ni kweli walipigiwa simu na nani? Walipigiwa simu na huyo kiongozi aliyoko serikalini. Na ndio maana amesema mimi Kefa Chengula, hapa nilipofikia nilikuwa siungani na uongozi wa klabu ya Yanga, lakini hapa nilipofikia naungana na uongozi wa klabu ya Yanga kwamba wako 100% wanachokizungumza uongozi wa klabu ya Yanga wako sahihi, ni sahihi.
Lakini tukibakia hapo hapo, hatuchezi ina faida gani kwenye soka letu la Tanzania, ukizingatia kuna mashabiki walikata viingilio vyao mechi ya tarehe 8 au kuingia navyo uwanjani, kuna watu walipata hasara pale.
Ya,
Pengine mechi ya tarehe 15 ingechezwa, Yanga wangekubali wakacheze kwa ajili ya maslahi ya umma, watu warudishe hasara ambazo walizipata, tiketi zitumike, basi mechi hiyo imepita, kuliko kuendelea kusema hatuchezi, pengine linaweza likaleta hatari zaidi. Wewe una hili jambo unalionaje?
nikwambie kitu kimoja bwana Mnyasa, wanasema maamuzi magumu huleta heshima. Umenielewa? Maamuzi magumu huleta heshima. Anachokifanya Yanga mimi nakipigia makofi 100%. Najua kwenye hii mbilinge mbilinge, either Yanga au bodi ya ligi anaweza kaumia, anaweza akaumia, lakini mimi ninachokiona akiumia Yanga itakuwa heshima zaidi kuliko hao watu. Either bodi ya ligi akae hivyo hivyo, lakini akiumia Yanga itakuwa heshima whatever itakavyokuwa. Lakini vile vile nikwambie kitu kimoja, kwenye engo nyingine Yanga hawezi kuumia, na nikuthibitishie, Yanga hawezi kukatwa pointi 3 na magoli 3. Na ikitokea Yanga amekatwa magoli 3 na pointi 3, Ligi Kuu Tanzania Bara itakuwa imeishia pale pale.
Lakini nikukumbushe kitu kimoja.
Ya.
Bodi ya ligi haijaundwa na Yanga na Simba.
Ya.
Bodi ya ligi imeundwa na ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, championship na ligi kuu.
Ya. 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 Ya.
Unasemaje kwamba Young Africans iwe na maamuzi na nguvu kuliko vilabu vyote hivi, kuliko ligi zote hizi, ishinikize maamuzi kwa bodi ya ligi ambayo imeundwa na klabu zaidi ya 20? Sasa inakuwaje Young Africans ionekane ndio ina uhalali wa kulazimisha bodi ya ligi ifanye inachokitaka, ili hali bodi ya ligi haijaundwa na Yanga peke yake wala na Simba?
Hiyo umesahau hapo. Ongezea kitu kimoja kwamba na Simba nao, kwa nini Simba na Yanga wanaishinikiza bodi ya ligi itoe ripoti? Hilo mbona husemi?
Lakini hii vita ni kati ya Simba na Yanga.
Sikiliza. Yanga anataka ripoti itoke. Simba anataka ripoti itoke. Isipokuwa Simba, unajua kwa nini Simba amekaa kimya? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Simba amekaa kimya, maana yake Simba anaona kabisa naye akiungana kuna Yanga kwamba hatuchezi. Maana yake end of the day Yanga atakuwa ni mnufaika kwa sababu Yanga ndo anaongoza ligi.
Lakini mara ya kwanza Simba alisema hatuchezi.
Ndio.
Na mechi haikuchezwa.
Ya.
Na mechi iliahirishwa.
Ya.
Safari hii Yanga anasema hachezi. Lakini bodi ya ligi anasema mpira upigwe. Lakini watu wengine wanasema Yanga anataka neno aonyeshe kwamba yeye ni mkubwa. Ndio maana aseme hachezi ili alipe kisasi kwa Simba.
Hapana. Hapa.
Ndivyo watu wengine wanavyodhani. Ile nadhani unalisemeaje?
Nalisemea kwenye engo moja kwa sababu gani? Unajua Simba, ndio maana kwamba Simba ni kama samahani, labda nikitumia neno nyumbu. Unajua nyumbu mmoja akivuka kwenye mto, hata kama huo mto una mamba 800, nyumbu wote wanavuka pale pale. Umenielewa? Ndo Simba walivyo. Simba naweza kufananisha na nyumbu. Umenielewa? Samahani kwa kutumia hilo neno kama ni zuri.
Kwa hiyo
Simba hawahere, yani
unamaanisha Simba kavuka, Yanga naye atakavuka hapo.
sina maana hiyo. Ni kwamba Simba akili zake yupo kama nyumbu. Umenielewa? Yanga anataka kusimamia kile anachokifanyaje?
Yeye anataka avuke ng'ambo.
Anachokiamini. No, sina maana hiyo.
Yeye anataka Simba ngoja kwanza. Dada mimi nikusaisha. Simba kucheza.
Najua, sikiliza.
Ngoja Simba kucheza, alisema sichezi.
Ndio.
Ni kweli dabi ikafanyaje? Ikaahirishwa. Leo Yanga anasema sichezi. Na Yanga anasema yuko tayari dabi ahirishwe, matakwa yake yarekebishwe, apatiwe haki yake ndipo acheze mechi. Kama sio hivyo hawachezi. Sasa kwa namna hiyo manake nyie hao mapacha hawa lao moja.
Sikiliza. Sikiliza bwana Mnyasa, nikwambie kitu kimoja. Ninachokisema mimi maana yangu ni hii, na hii naomba uiweke vizuri, maana yake ni tusije kuleta taharuki. Ninachokisema mimi ni hivi. Kwa sababu Simba mwanzoni alisema hatuchezi. Sasa hizi Simba anasema tunacheza. Hivi huone kama huyo ni nyumbu? Kwa sababu mimi nilitegemea kwamba Simba inatakiwa akamatilie msimamo wako mwanzo mwisho. Hatuchezi, hatuchezi.
Madai ya Simba
Na Simba alisema hivi, hatutacheza mchezo wowote, ile barua ya kwanza, hatutacheza mchezo wowote mpaka pale tupate nini? Mwafaka wa nini kilichosababisha dabi ichezwe.
labda, lakini kumbuka siku ile kulikuwa na kikao pale Benjamin Mkapa.
Ndio.
Serikali iliamua kuwaita viongozi kuwasikiliza malalamiko yao ni yepi.
Ndio. Ndio.
Kikao kilifanyika na pengine katika kile kikao maafikiano yalifikia upande wa Simba, lakini inawezekana upande wa Yanga maafikiano hayakufikiwa tamati.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana haya yanaendelea. Simba inaonekana jambo lao lilishaisha, lakini upande wa Yanga jambo lilikuwa bado halijaisha.
Ndio. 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 Ndio.
Ndio maana Yanga anasema hawachezi.
Ndio.
Na dai la Simba ilikuwa ni kutokuruhusiwa kufanya mazoezi, lakini Yanga wamekuja na mambo mengi. Kuna fedha sijui, mambo mengi yako hapo, malalamiko yako mengi kwa upande wa Young Africans. Simba wao kuzuiliwa kufanya mazoezi ndio ilikuwa sababu ya kutokucheza. Huoni kwamba madai ya Yanga na Simba ni tofauti?
Wamezungumza vitu viwili kwa wakati mmoja. Naanza na hilo la Simba. Kwenye kanuni ya bodi ya TFF, sisi kwa bahati nzuri mimi mzee wa fact nazifahamu sheria. Kwenye kanuni wanasema mechi timu mgeni, hata usipocheza, hata usipofanya mazoezi ya mwisho, hakukupi legitimacy, hakukupi uhalali wa kuto kucheza nini mechi. Kwa hiyo Simba kuto kufanya mazoezi ya mwisho kulikuwa hakumpi uhalali wa kuto kufanya nini, wa kuto kucheza mechi. Kwa hiyo Simba hata kama hiyo ripoti ikitoka kwamba labda kuna kitu chochote ambacho kilikuwa kimejitokeza, labda regardless iwe ni hayo mambo ya usalama, si ya rushwa, labda hivyo, ikitoka hiyo ripoti katika mlengo huo, ni kweli inaweza kawa na mashiko, lakini likijitokeza swala la kuhusu wale masteward au kuhusu nini, kutakuwa hakuna uhalali wowote. Ngoja ya
Lakini hebu turudi nyuma. Yanga ilienda kasi kudai haki.
ndio
Kasi imetupilia mbali ile shauri la Yanga.
hajatupilia mbali, hajatupilia mbali na kuweka vizuri
Kwa maana ya Kiswahili kirahisi, maanake shauri lao limeshindwa kukidhi vigezo, maanake limetupiliwa mbali, halina vigezo.
ya ndio ya ina vigezo, ina vigezo ndio
Kesi kuendelea kusikilizwa. Haya, wakaenda mahakama ya Tanzania, shauri lao lenyewe likatupiliwa mbali, mahakama haina mamlaka kusikiliza hilo shauri.
ndio na ndio
Ibidi arudi TFF wakakomae nani na TFF na bodi ya ligi.
ndio
Ndio haya yanaibuka. Kwa kumalizia, nini kifanyike
ndio cha kufanyika hapo ni Waswahili wazungu wana msemo mmoja unaitwa hard way the only way, njia moja na ndo njia pekee.
ili dabi ipigwe?
Ni lazima kila mtu apite hapo, ni lazima uwajibikaji ufanyike. Makosa yapo, umenielewa? Kosa lipo. Kama kosa halipo, bodi ya ligi tokeni fronti, Toeni hiyo ripoti ili tujue mbivu na mbichi. Bila hivyo, mimi nataka nikwambie, sisi kama Yanga Afrika, wanachama na mashabiki, tupo tayari kuwajibika, kwa sababu tunasema maamuzi magumu huleta heshima. Tupo tayari kuwajibika.
Kwa hiyo hamchezi.
Hatuchezi. Kama Simba atapata pointi 3 na magoli 3, wherever you are, whatever itakavyokuwa, iwe hivyo, lakini dunia itajua hivyo, Afrika itajua hivyo, kila mtu atajua hivyo. Lakini mimi ndo ninachotaka kusema, ukweli utabaki kuwa ukweli. Sisi kama Yanga Afrika tumefanyiwa isivyo haki mpaka hapa tulipofikia. Bodi ya ligi mjihudhuru kwa haya yaliyojitokeza, kwa sababu mmekwepa kutoa ripoti, na hiyo ripoti aliyozungumza Ally Kamwe, na mimi nataka ni kwa kumalizia, na waomba aliyoyazungumza Ally Kamwe ya kusema kuna kiongozi alipiga simu, kama ni ya uongo, bodi ya ligi tokeni fronti, toa ufafanuzi. Kama hamwezi kutoa ufafanuzi, maana yake nyinyi aliyozungumza Ally Kamwe ni ya kweli. Kefa Chengula from Makete of London.